Huko kote mlikokuwa mnajizungusha zungusha, nafikiri mnafahamu kila mmoja alikuwa wapi. Mwenyekiti wangu amekushazungumza sana kwa UWT mkoa wetu wa Mbeya kwamba tunapaswa tuendelee kuona uongozi kama dhamana na si uongozi kama rushwa. Mkimweka kiongozi eti kwa sababu ya jambo fulani inakuwa sio sawa sawa. Wapimeni kwa nguvu zao na uwezo wao. Pimeni viongozi wanaoweza kuwasaidieni na kuunganisha nguvu na serikali yao kwa miaka 5 ya kutoka sasa mpaka kwenda kwenye miaka mingine. Lakini uchaguzi huo unaleta mafarakano. Sitarajii na sitegemei kwamba atatokea mgombea hata mmoja ambaye hata yakubali na kuiamini matokeo yake, kwa sababu usipoyakubali matokeo na ukaleta amani, ukaharibu amani ya sehemu hii, kabla vikao vya juu havijakushughulikia, mimi mkumbuke na kofia mbili, nitakushughulikia hapa hapa kabla hatujafika popote. Na nasema haya kwa sababu mmekuja hapa, lazima myakubali nini? Lazima myakubali nini? Lazima myakubali matokeo. Nimeambiwa mwenyekiti, imeongezeka lakini mara ya kwanza kulikuwa kuna idadi ya watu 435 na sasa kuna 449. Na katibu wangu hapa ananiambia kuna vitambulisho vingine hivi sijui vimekosewa, sijui vimefanywaje. Kwa kama kuna mtu pia anajijua yuko humu ndani si mpiga kura, asimame aondoke. Kama anajikuta si mpiga kura, kwa wote ambao mmekaa hapo, asimame afanyaje jamani? Aondoke. Hapa wabaki wapiga kura. Kwa nina imani wote ni wapiga kura, si ndio jamani? Na kama mtakuwa mna mmoja huko ambaye sio mpiga kura, kura za hiyo wilaya zote zitaharibika. Kama kuna mtu hapo kajichomeka sio mpiga kura, au hapa au hapa au pale, maana yake ni kwamba kura za hiyo wilaya zote nitazikata hapa na nitatoa taarifa. Kwa nina imani mmeangaliana vizuri, kila mmoja ni mpiga kura. Lakini jambo la tatu, nimeona hapa wengine mko bize bize na simu, nitaka ninyang'anye simu za wote hapa, lakini naomba timu kusanyeni simu za wagombea. Akina mama mlioko hapa mbele, kusanyeni simu za wagombea ziwe kwenye kapu moja. Hakikisheni wote mnakuwa waaminifu, kabidhini simu na wote mtazichukua kwa pamoja, hakuna atakayeiba simu. Vinginevyo utakuwa sio mgombea unayeamini watu. Wala sizipeleki TAKUKURU kuziangalia, zinakaa hapo kuwasaidieni wenyewe. Haya, wakati zoezi hilo linaendelea na ambalo naamini litakuwa ni la muda mfupi na la haraka, nitoe tena tahadhari. Huwa tumezoea watu kuendelea na rushwa wakati mikutano hii imeanza, vioni,